Ikiwa unajiuliza ni ujuzi gani ujifunze ili utengeneze angalau 500,000 kila mwezi kwa mwaka 2026, basi sikiliza hii video mpaka mwisho. Niliamua kujifunza ujuzi wa web design mwaka 2023 ili niweze kuhosti kozi zangu za mambo ya digital skills baada ya kuhosti kwenye kozi au kwenye website za nje kwa muda mrefu. Baada ya kumaliza tu kozi hiyo ya almost miezi 3, nilitengeneza website yetu ya joelmediaeducation.com ambayo niliweka kozi zetu. Lakini sikuishia tu kupata faida hiyo ya kusave pesa nyingi ya kuhire mtu wa kunibuildia website, lakini pia nilianza kuland client ambao wanahitaji niwatengenezee website. Of course, moja ya service ambayo hatuitangazi sana ofisini kwetu ni kutengeneza website. Lakini kwa wastani kila mwezi huwa tunapata website mbili za kutengeneza ambazo kwa kawaida tunachaji kuanzia 500,000 mpaka milioni 3 kwa project moja, kutegemea na ugumu wa project. So ikiwa na wewe unafikiria ni ujuzi gani wa kujifunza, basi jifunze ujuzi wa web design. Of course unaweza ukachagua kujifunza programming language au coding ili uweze kutumia tools tofauti tofauti kubuild website, lakini kwa sasa ziko njia ambazo ni rahisi zaidi ambazo unaweza ukatumia muda mfupi kujifunza. Unaweza ukajifunza drag and drop tools kama Wix, Squarespace, Shopify pamoja na zingine, au ujifunze matumizi ya WordPress ili ubuild website kwa kutumia plugin pamoja na theme, njia ambayo sisi tunatumia kubuild website ambayo ni powerful na unapata website ambayo ni function. So, ikiwa utapenda kujifunza, ziko platform nyingi za kuweza kujiunga na programu hizo. Kuna Udemy, Skillshare, LinkedIn na pamoja na platform nyingine nyingi nyingi nyingi. Lakini bahati nzuri zaidi ni kwamba sisi wenyewe Joel Media tunayo kozi ya web design kupitia website yetu ya joelmediaeducation.com. Unaweza kuangalia kupitia website hiyo, link iko hapo, au kawasiliana nasi tukakuongoza kujifunza web design kwa muda kuanzia mwezi mmoja mpaka miezi 3, ukabuild website nzuri itakao kuingizia angalau 500,000 kila mwezi. Jina langu ni Joel Kadaga. Let me know kama una swali lolote ambalo unataka kujua zaidi kuhusiana na mambo ya web design, lakini follow for more ili uendelee kupata tips na elimu zaidi kuhusiana na digital skills.